Shafi sana.
Kwanza tupigie kwanza voko yako kidogo kwanza baba.
Hena lilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Pongezi zetu GSM baba, kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki daima.
Eh bana, shukrani.
Oh, bene kocha lelelele kiboko yao Saidondi bazonkiza kalione tena yeye Young Africa lelele, timu ya wananchi ye, daima mbele nyuma mwiko ale Kisinda Mukoko Feitoto Yakuba Eyangara.
Kwa kikosi hiko angetoka baba.
Ah? Hivi wewe unafikiri nani alianza kuingia uwanjani wa kwanza?
Yanga Afrika.
Ah, basi jua kama pointi tatu zile zilikuwa za kwake.
Eh bwana, kwa bahati mbaya sasa matarajio yamekuwa tofauti na wadau wa soka na pamoja na nyinyi mashabiki mmeingia, lakini game haijapigwa. Chama lako la Yanga limeingia, limetoka uwanjani mapema. Unahisi ni sahihi?
Ya, wako sahihi. Kwa sababu wako sahihi kwa nini? Hii ni mechi, ni double na ni wapinzani hawa wawili. Na hii mechi sio eti kama iliangaliwa na Watanzania tu. Country nyingi pia zilikuja. Kuna watu wengine walitoka wapi, Msumbiji, sijui wapi, Kenya wapi, walikuja kwa ajili ya hii tarehe 8 Mei. Muda saa ngapi? Saa 11, si ndio? Lakini je, tunakuja kwenye soka, kuna watu waliingia hapa saa 2 ya asubuhi, saa 4. Unafika, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye gari saa 8 nakutana ratiba inabadilishwa saa 11. Kwa nini wewe kama TFF unabadilisha ratiba hivyo? Ita basi wale viongozi wale wenyekiti wa timu zote mbili, mnaonaje? Tunaweza tukabadilisha ratiba hivi? Lakini inaonekana kama ulijifanyia wewe kama wewe. Na ndio maana unaona mwenyekiti wa Yanga kasimama kapiga simu kaambia timu tutoke. Kwa sababu ungefanya kwenye ustaarabu na ungefanya kiutu, hakungekuwa matatizo yote kama haya. Lakini unaona kama walifanya wenyewe kwa ubavu wao. Kwa ubavu wao na mpira ndio, lakini sisi tuna regret, tunaumia, pesa zetu zinaenda bure. Je, mechi nyingine ikikuja ya Yanga na Simba wataweka bure? Kwa sababu ma 20 20 natoka hapa, ma 7,000 natoka hapa. Kuna mtu leo anakosa kununua, anakosa kuweka hata umeme kwake, lakini juu ya Yanga na Simba alikuja kuangalia. Sasa anatoka hapa bure. Na kuna mwingine ana transport, anatoka aone mpira na ana transport. Je, unaona kilio chake iko vipi?
Yanga wanazungumza kitu kimoja kutokana na hichi kilichotokea. Kwa nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmelipokeaje?
Hatujalipokea fresh. Hatujalipokea fresh kwa sababu haifai. Sisi tulikuja kwa ajili ya burudani. Tulikuja kuona burudani. Sasa tuone ile burudani na sisi na Simba. Kwa sababu unajua utamu wa dabi ni kuona jinsi mambo yanafanyika hivi. Sasa hapa kuna vilio hivi, pesa na tuone mpira. Lakini TFF kama TFF mimi naona kama leo inabakia uchi. Wameacha uchi. Yaani upwasa imeonekana yote. Yeah.
Mwisho wa siku sasa unashauri nini kifanyike baada ya kuahirisha sasa kwa mchezo?
Ah, mimi naweza nikasema cha kufanyika hapo ni kuvunja kama ile kamati yote, waweke watu wengine pale. Krishnei. Yeah.
Wajiuzuru kabisa, wakijiuzuru.
Hivyo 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 hivyo. Si hao ni unajua watu wote hapa wanalia. Hao watu wote wanalia. Yaani na hii kama mtu anafanyaga mambo yake mabaya, inafikia sasa baadaye mwisho anamwona mabaya yako inatoka mwisho. Yaani Mungu anakuonyesha upwasa wako, uchu wako wote. Na ndio inatokea leo.
Bwana, shukrani.
Shukrani.